Juu nikwambia tamaa ilikufanya
Ukashiba. Oh, ukashikwa.
ukashikwa, si ndio?
Yeah.
Juu ulikuwa umetamani kitu ya mtu. Tena huko si umetamani tena food. Juu umekuwa portion kidogo, sasa unataka food. So unashangaa, hii portion imekuwa ni kidogo. Sasa ni si huyu msanii nigawie kiasi. Huyu msanii anakugawia, kumbe anachukuanga advantage.
Anakugawa lakini ako na hesabu. Tena
Unanipata?
Oh, kona nia yake.
nakwambianga brother, mimi nimekupatia roho safi. Hata mimi nikikuja kukuomba nipe roho safi.
Oh,
Sasa wewe uko na akili, utaombwa chaku?
chakula.
Si food utaombwa.
Oh.
Yenye utaombwa si food, wenye umeambiwa tu brother, nikikujia nipe roho safi. Sasa wewe akili yako unaona huyu jamaa ataniitisha food. Si food. Brother, utapigiwa nganyu akili ukienda inama. Na vita ikianza pale ndani, hakunanga ati nini, ni vita pale. Mimi nilionanga mtu ana dedi hivi na masanse wakuji walishafunga. Unajua pale ukishafunga sijui nani ananenga na kia jela. Sasa pale kunanga kufungua, ni vita vita. Sasa ni wewe ndio ujichokore. Mimi nilionanga mzee akinyuria hivi live, amekujiwa asubuhi na mzee alikufa jana saa 3 usiku. Ako hapo. Huwezi saidiwa. Huwezi saa ingine, yani mtu alikuwa anataka kukula mabuti na umekataa.
Itabidi umekutulia kwa hiyo punda yako. Punda, okay, like hiyo punda ni kitu ni ndio ya kukalia na bado tunaweza wekea kuna vitu tunawekeza mamkati, nguo zako naweza wekea.
Si ndio? Vitu zako.
So na hii punda bado ni do. Hapo ni kitu ya kwanza ujue. Hii punda ukitaka kui-access lazima uende huko kwa wale wase walifunguanga, wale watu wamevaa nguo ya zebra.
Si ndio?
So utapata hao wase unawapatia hiyo ni mkate 4, alafu anakupatia punda.
Hiyo ndio choo. Sasa unajua ukienda lazima ukumwagikie, unacheki vitu kama hizo. Na si poa.
Na inafikiaje kitu ya mtu ndo imshike?
Okay.
Inaanza na ngozi. Inaanza na ngozi unapata.
Nauliza, basi umesimama unakojoa. Inakufikiaje hapo kwa kitu yako?
Okay, acha niseme. Okay, vile nakufikia hapo ni wako vile umeinama. I think kuna so umeshamaliza kukojoa, kuna makojo inabaki kwa penis ndani. So hiyo makojo kwa hujavuruta, like hujaivuruta vizuri. Ushaona venye ng'ombe inakamuliwa.
Oh.
So hiyo design. So okay, unajua hizi ni bacteria hapa. Hizi ni bacteria. So ile makojo kwa hujavuruta vizuri, like ikibaki hapo, so like utapata ile si bacteria ilipanda through makojo yako.
Na ile yenye ilikuwa kwa ndoo.
So the more unakojoa so inapanda.
Oh, kweli.
So lazima uvurute hiyo alafu unapanguza na tissue.
Oh, kwa hivyo ukienda hapo lazima ukuwe na tissue.
Lazima ukuwe na tissue. Na hata tissue mimi unapata sasa nimepelekwa jela sina hata tissue. So like hapa pia hali imeanza kuwa ngumu sana.
Yeah man, niaje Nikolo hapo hivi Creative Television Podcast, na leo tuko na story. Nimekuwa na arifu yangu hapa hivi alinipoteleanga all of a sudden. Na leo at least tumepatana, ako na story ya kuniambia mali alikuwa, vitu zimekuwa zikimfanyikia. Alafu pia tuko na best yetu hapa hivi, yeye si mgeni sana lakini
Jonte Jonte ule mjamo, huwezi kosa kumrada, si ndio?
ashaitokea hapa hivi, tumshaipiga naye story.
Kweli kweli.
Yeah, so leo pia ni kama ako na story, ako na vitu za kuchangia. Wacha for the first time tujue huyu bro wangu hapa hivi, alafu tutajua most, si ndio? Ni aje?
Fiti fiti.
Long time manze, umelost sana.
Manze niko tu.
Shughuli shughuli za mtaa.
Shughuli nayo imekuwa mingi tu nivyo tu sasa pia ni pia unajua tu hali ya kutafuta.
Same time nawapelekaje?
Mtaa inatupeleka tu fiti tu.
Pilka pilka.
Bado sijaona bado.
Mazuri lakini.
Mazuri ni kuonekana leo kwa Creative Television.
Last time nakumbuka sijui ilikuwa ni mwezi gani tuliachana. Ilikuwa ni mwezi karibu mwezi wa pili, si ndio?
Ilikuwa mwezi wa pili hapo, ilikuwa Februari hapo kitu ikiwa okay, mwanzo mwanzo ikianza.
Na bro wetu hapa hivi ni aje?
Chonjo kolo, rada ni gani bro?
Kwa majina ni nani?
Mi kwa majina naitwa Jonte Jonte ule Mwadafur, Jonte Mjamo. Hivi
Nakumbuka tulikuwa na wewe last time, ilikuwa unatupigia story fulani, ulikuwa umetoka jela, si ndio?
ya mi nishaingia ingia huko, najua venye huko inakaa.
Yeah, so bro wetu hapa hivi leo ni kama pia kuna story the same same kama yako. Sijui leo ndo tutajua kama maybe story anasema ni ukweli ama ni uongo. Juu wewe ushaikuwa huko unajua vitu atakuwa anasema, maybe utakuwa unajua, utakuwa unachangia, si ndio?
Kweli kweli. Kweli kweli.
Yeah, so life imekupelekaje bro?
Kweli kweli.
Kitu ya kwanza ni za, okay, kitu ya kwanza nashukuru tu Saja bana. Life imenipeleka tu poa, but Ilikuwa challenges ndo zilikuwa mingi sana.
Challenges zimekuwa mingi. Si pia tu huku tuko fiti kung'ang'ana. Unajua serikali pia kuna masaa ukichezanga ndogo kiasi unasikiaga mambo tu inakuwa mingi yenye itakikani, unaona?
Bana bana.
So huku pia si tumetulia tu kung'ang'ana tu na hapa na pale zile vitu zetu za kawaida tu. Yeah.
So vile mnaniona hapa, jina ni Lennox. Hiyo ndo jina yangu, hiyo ndo jina iko kwa ID.
Yeah.
Na
Lennox, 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 unasema kuna ngori ilikupata.
manze kuna ngori iliniangukia, ilikuwa hapo, nilishikwa kitu seme,
Share hii. Shikilia.
ilikuwa Februari hapo. Nilikuwa imefanyika before seme last year huko December.
Oh, ni kitu ilifanyika last year December but ilikufuata mpaka this year.
Saa ni ile tu kwenda, unajua, acha nikafiche white.
Yeah.
Kuficha white ni kwenda kupotea, maybe umeenda huko nyumbani, huko up country, tuseme kama kitu kaa hiyo. Umeenda kukaa like ukijuanga ngori, ile ngori imezima.
But sijui kama ushai noticingi kuna kitu inakuwa ngumu ka kupiga exile.
So nakwambia kitu ni ngumu sana juu huko
Unapotea mtaa yenye ulikuwa umezoea kukaa, all of a sudden unapotea. Hii huanga ngumu, alafu kuwa umesota, huwezi kaa huko.
nakwambia kwanza environment nimeenda, una do au juani na wasi, like una feel si nirudi tu mtaani tu nikapige zile hustle zangu.
Ukidhani labda hata ile ngori yako iliisha ama ilisahaulika.
Sasa si hivyo ndo nilikuwa nimejuanga ngori ilikuja ikaisha. Ndo siku moja nasema kana najidanganyanga acha nirudi mtaani. Murudingi mtaani. Okay, ngori na kwa kishafanyika hiyo last year deka hapo. So kuwa na photographer fulani. So photographer kuna vile mambo huenda moja mbili tatu, like kuna design
Ziliwafanyikia mbaya.
zilifanyikia mbaya pia mimi kwa kamera yangu huenda unanipata. So hapo kijana akaanza kunitafuta. Sasa ile najuanga ananipigia simu sishiki.
Oh.
Like nilijuanga hata nigeuzie hiyo siku hapo. So nikasema ngacha tu niende. Juu hata pia miangu imeenda, yake pia imeenda. Kwa vile itakuwa tu. So
Hapo ndo ukakuja ukashikwa.
hapo niliendanga sasa, hapo ni last year December. So hapo time tunachana si nishafanyika. Muendanga zangu. Like nakujanga na njia bangu. Njia bangu iko huko Kariobangi huku. So muendanga nikienda nikijuaga nimeenda hivyo ndo ngori
Imekuondokea.
imeniondokea. So muendanga na kaka na manga hadi maeria. Naendanga area ingine huko side za Chokaa na tulia tulia. So inakaka nini hivi na narudi tena na kujanga tena narudi tena mtaani.
Unarudi kutulia mtaa.
Tena natokanga naenda sasa Ocha, natulia tulia Ocha. Huko na pia vitu ikakuwa ngumu, ikakuwa ngumu. So kukaka huko pia hali ikakuwa ngumu, ikabidi sasa nimerudi tena mtaani. So ile kurudi mtaani sasa ni Februari hii sasa, hii ya sasa.
Hii Februari mwaka.
So hapo ndo nakwanga na kujanga natulia mtaani, ile nimetulia. Kumbe I think kuna, unajua mtaani kuna wale wase watakianangi wase, kuna wale wase wanataka ma haters, ma informers kama hao. So kuna msee alipiganga, I think huo polisi mmoja hapa Stenje. Na design walinidandia jo.
Ni police station gani ilikushika?
Ruaraka tu hapa police station.
Ruaraka hii ya baba dogo.
Ya baba dogo tu hii moja tu. So au kujanga na kipersonal na kwaka nimetulia, like najuanga si nimeisha, niko like sasa niko na furaha, do iko nini, najuanga.
Unasikia fiti mbaya, unasikia tu ni kama unanga ngori.
Si ndio sasa unajua, unajua kule mblena, ule mblena
Brother, ngori ni ngori.
Alisharidhika.
alisharidhika. Sasa ukujanga huko masansi wawili. Au kujanga na nidandia design nyingine.
Walitoka kwa gari?
Au kutoka kwa gari. Nakwambia design au nitoleanga ndenga, ikabidi nimesarenda tu hivyo tu. So nashangaa. Sasa unajua mimi kwa Nairobi niko peke yangu. Like utapata watu wa familia yangu walikuwa wote wote. So sina mtetezi sasa.
Sasa una mtetezi.
Niko na boys wangu anaitwa Evanso hapo. Evanso ndo sasa mtetezi wangu. Nashangaa, juu piga mamori hapo washasikia umeshikwa wadaiva kwa yako sasa. So
Ndio ujue mamorio.
unaona nipata?
Sasa hapo mamori wadaiva kwa kujua shajua wewe uko stenje.
Ngori pia inaweza walalia.
Ngori pia inaweza walalia. Sasa unichukuanga wanapeleka ka stenje na kaka siku 3, nachukuanga on a Friday. Nakaa hiyo Friday, Saturday, Sunday, alafu Monday naingia ingia.
Saturday na Sunday. Monday unaingia ingia.
Kwanza wana kwa wameniandikia robbery with violence. Hey, nikashtuka, unajua mimi ni mtu sijaishi kwanga, ilikuwa siku yangu mara yangu ya kwanza.
Ndio ya kwanza.
So unacheka.
Uliingizia very bad.
Nikaogopa.
Uliingizia ukabaki mlezi.
Kwanza kitu ilinishtua hapo, unaingia stage watu unatoa kiatu moja. Na kwanza nimepiga luku hapo. Nimepiga yo, unajua
Lakini ulikuwa unadhani ni kama ni jokes.
nilikuwa nimejua tu ni jokes, nikajua maybe naweza toa dhao 3 dhao 2 hapo alafu ndatoka. Ikakakaa ikafika Sunday hapo kwa hapo nini hapo station bado unalala kuamka lala kuamka. Like hakuna ile usingizi ile fiti, like kuna venye umeweza kulala huko home.
Kweli.
Hapo pia unapata wase wengine wewe umeingia una lazima upigwe pigwe, lazima mtu achukue sweta yako juu kuna baridi huko.
Oh, wanang'ang'ania wale.
Wanang'ang'ania. Maybe umekuja na ka kuna wengine unajua maybe amefinya socks, unajua socks huko pia huko unaweza kuingia nazo zote. Maybe umekuja ukadandiwa, hey, tupatie hizi.
Wanachukua.
So nikakaanga Monday nikasukumwa kotini. Nikajua yenyewe hii kitu iko serious.
Hiyo time ukisukumwa kotini ulikuwa solo ama ulikuwa na best yako yoyote?
Okay, nilikuwa kuna Ube Chago Evans alikuwa ananifuatilia.
Oh.
Alikuja Kastenje hiyo siku tukiendanga na hiyo Maya ni hiyo gari ya mapolisi. So hiyo ndo tulipeleka Makadara Law Court. So kufika huko nikasomewa, tulikuwa watu wengi by that. Watu wa robbery nikajua kumbe watu wa robbery violence iko mimi peke yangu, tuko wengi.
Oh, mlikuwa wengi kwa ile room.
Na nikasema kumbe yenyewe nikasema tu ni sawa tu, acha hivi kwa vile taku. So muendanga na siku mwanga na musomewanga hapo kwanza na judge.
Na judge.
Napatwanga bondi ya so 200,000 au kata kunipata cash bail by that. So na feel 200,000 itatoka wapi? Si wenyewe hatuna shamba. Do hakuna mtaani. Mkora alikuwa tu ile tu mtu wa biashara hizi ndogo ndogo. Sema do itatoka wapi? So nikasema tu iko tu Mungu tu bado wako, Mungu halali. Nikasema tu ni sawa tu. Tukakujiwanga sasa. Hapo ushasomewa. Tukakujiwa. Ujua hakuna lunch hapo saa hizo. Juu ulitoka stage asubuhi. Sasa kuna lunch.
Na huko umekula lunch.
Sikuwa nimekula. Ni ile tu ile chai ya asubuhi ile ya mkate tatu stenje.
Ile mabakio ya stenje.
Ni hiyo sasa.
Na sasa ni ile process yenye mlikuwa mnatoka hapo hivyo kotini, sasa mnapelekwa jela sasa industrial area. Feeling ilikuwaje?
Hapo unajua like hapo hata nikiangalia msee kulikuwa na hiyo low self esteem manze, like unaogopa.
Hapo ndio sasa unajuanga yenyewe hii kitu ni serious. Ukitokanga kotiko uingie inda, hapo ndio sasa unajuanga hii kitu ni serious.
True that.
Nacheki juu sasa huko na ukiingia brother, huko hakuna cha nini, huko hakuna familia, huko lazima ukuwe hard, huko ni noma brother, huko ni noma, huko ukiingia unasikianga raia maweng kweli kweli.
Raia maweng.
Huko ni nchi ingine. Huko kitu unaweza onanga ni chopa peke yake ndio unaweza ona juu. Hakuna kitu ingine.
Ukiwa ndani ya industrial area.
Ukiwa ndani ya inda, ni chopa peke yake unaweza ona, hakuna kitu yoyote, labda usikie sauti ya gari. Huko ni noma.
Na sasa bro, wewe vile uliingia hapo the first day ulitreatiwa aje na wale wafungwa wenye walikuwa huko?
Hiyo siku ya kwanza nakwambia life ilikuwa hard manze. Vile tunaingianga siku ya kwanza si uoshwa hivyo na umevaa hivyo nguo, si upigwa na maji, wanasema wageni lazima waoge kwanza.
Mnaoshwa na wafungwa ama nini?
Unamwagiwa tu maji, unapelekwa huko nyuma, kuna mali watu huogea. Unamwagiwa maji hapo, unachukua ndoo kama imejaa maji unamwagiwa. Ile kuna feel hapa ni wapi? Wengine wanakuvuta kwa fence. Hapo sasa unaogopa, uoga imekuingia. Mimi kwanza nikaingizwa na uoga, nikasema we, Mungu wangu anisaidie. Hapa ni area, hii ni area gani? Alafu tena after kutoka hapo umeshaoshwa, umeloa maji. Kuna kulipa nyumba. Kulipa nyumba sasa zile mali sasa unafaa kwenda kulalia.
Hizo hall muko ndani.
Unapelekwa kwa governor. Governor anakuambia bei ya price ya nyumba.
So atakwambia kama ni dhao 3 anakupatia nyumba smart, nyumba yenye kuna
Sasa kwa hivyo jela pia kuna watu wenye wako tu na biashara zao huko ndani, mpaka mahali pa kulala mtu analipia. Iko.
huko biashara ni mingi sana. Huko kwanza tunaanza na hii ya nyumba. Ya pili una yeye chakula bado ni kubai. Ya tatu ya tuna hizi marufuku hizi mamiadarati hizo bado zinauzwa.
Mamiadarati.
Na hizo ndo ni expensive huko mbaya kwa kitu kingine.
So vile uliingia ukaoshwa, after hapo process ilikuwaje?
After hapo nikapelekwa kwa governor, nikwenda kutafuta sasa nyumba, sasa nyumba smart, ushapelekwa kwa hizo hall, ushaona afu vijana, unajua watu mauru sasa huko ni wengi. Umeenda ukaona hizi sura ukasema sitaki kulala hapa. Nataka nyumba smart at least nikiekelea kichwa. Ndakuwa saa na kwa saa. So mupiga simu huko mtaani, rada ni gani, niekeni hata do maziwa, nataka kuchukua keja huko, keja fiti.
Keja.
Nimwambia life huku kwanza, anashangaa, uko fiti, uko fiti. Nikamwambia siko fiti juu sijapata mahali bado mahali pa kulala. Sasa ikakaka hivyo, nikavumilia tu. Ya kwanza sasa mu ile time na harakati natembea, mupatananga na wase wa mtaani.
Oh, watu wenye mlikuwa mnaishi nao mtaa moja.
Nilikuwa napata nao mtaa mmoja, watu tulikuwa na chilling nao mtaa moja. So ase ndo mmoja wale.
Wanaanza kupeleka na rada venye ukua. Huko ndani lazima upelekwe na rada. Juu pia ukikuwa hivi hivi, brother, utaweza.
Shikilia.
Huko pia lazima upelekwe na rada juu utapatana na watu wa mtaa, unacheki. Anakuja, rada ni gani, gori ni gani, unacheki. Umekuja siku gani? Yaani hizo maneno tu unacheki. Lazima upelekwe na rada juu huko pia ukikuwa hivi hivi, brother, utaamini. Huko ni ngori. Mimi najua huko ni wapi, huko ni ngori.
So hapo after kupatana na hawa mamora wangu wa mtaa, mmoja wao alikuwa kinara.
Oh, alikuwa kinara wa hiyo room.
Mmoja wao alikuwa kinara. Sasa huo ndio unisaidia, ananiambia kuja hivi, au usipatie asedo, usipatie asedo.
Do. Oh,
Sasa mimi hukujanga, hao naona mwabayanga mkate, kwa mkate inaitwa dibala.
Dibala.
Dibala nao dibala moja. Hiyo dibala unajua ni kama ni kama pia wamekawia hiyo dibala. Jua huko na vitu.
Huko Dibala ni hot cake. Dibala ni hot cake huko walai. Noma.
So huko dibala ndo pesa ya huko, like hiyo ndo okay, huku nje tunatumia do sasa, the real money.
The real man.
Sasa huko pesa huko ni mkate. Hiyo mkate ndo unafaa unapatiana, unapata kitu kingine.
Oh, una exchange.
Hiyo unafanya barter trade sasa. So after hapo kwanga napango inaongoja usiku, siku hufika. Tunakulanga kitu kwanza, si kulanga sapa nini breakfast. Tuna breakfast ile saa 12 hiyo uji.
Ya asubuhi.
Sasa tuko na hii breakfast ya tuko sasa tunaingia kwa lunch. Lunch ni saa 3 asubuhi.
Hey.
Hiyo ushakula lunch.
Lunch ni saa 3.
Mapema ndio best. Mapema ndio best.
Hiyo ni lunch ushakula.
Unaitwanga mfungwa. Unafaa kukua ndani.
Aha.
So ukishakula lunch tena mnarudi tena. Haya, tutarushwa ndani kwanza.
Unarudishiwa ndani.
Unajua hapo kwanza, kitu ya kwanza hapo kwanza vile hata nimesahau. Kitu ya kwanza hapo ni unaheshimu hesabu na maombi.
Maombi.
Hiyo ndio kitu ya kwanza, rule number 1. Juu vile hata niliingia lazima usome pia sheria za nyumba. Hiyo ni kitu ya kwanza.
Kwa ukuta.
Iko kwa ukuta. Leo ni kitu ya kwanza lazima usome. Usome na kinara kuna msee, I think ni msee msaidizi wa kinara hapo. Atakuamsha usiku akusomeshe rules za nyumba. Hizo sheria ukoja zifuatilia pia vizuri, utapigwa chopa. Chopa ni kuhamishwa kwa sababu kwa hiyo nyumba.
Kuamushwa. Kuosha.
Kuhamishwa, kupigwa chopa.
Oh.
Juu hujatii sheria za nyumba.
Uelewi nini? Hizi vitu lazima uelewe brother.
Na float mbaya.
Hizi lazima uelewe.
Ukisha
So ukishasomewa hapo utadudoza hapo, unajua kulala pia ni noma, ila unalala inaitwa kipanga style. Kipanga style like sijui ni unaweza kuexplain aje.
Lala kiupanga. Lala kiupanga. Juu hapo mahali umelala, watu wanne wanafaa kulala juu yako. Sasa lala kiupa. Huko hakunanga ni ati sijui area yangu, sijui nini. Utapangwa brother. Hivyo venye umelala hivi hadi ngware. Juu ukiamuka utapata mtu hapo.
Hakuna kuge.
So hiyo ndo kipanga style.
Hiyo ndio kipanga. Hiyo area si yako.
Na sasa nikuulize, for example leo nimelala hapa eh?
Kesho unaweza rudi nilale hapo ama kesho nitakuja.
Kama umepangwa hapo ni sawa.
Hapo tu ndo utakuwa unalala tu hapo mahali umepangwa. But sasa ni ile haina starehe, unalala hivi straight hivi.
Straight.
Straight hivi. Unaona verule na kaa. Sasa hiyo mpaka asubuhi. Mpaka asubuhi. Haya. So rules za nyumba pia zingine nasahau hapa. Kuna hii ya ku nini, kuna hii kuosha kwenda kumwaga nugu.
Inaitwanga chawa.
Nugu ni ya umepata usiku mlikojoa kwa mandoo, mkakunia hapo kwa mandoo.
Si ndio?
Sasa wewe ndio kazi yako ndio kwenda kuzimua. Wewe ndio kazi yako kwenda kuzimwaga, unanipata? So hapo ilikuwa inanilemea, sasa itabidi pia sasa unajua mgeni ashasoma, mgeni anafaa kumwaga nugu after hiyo ni 21 days.
Miezi 3.
So wewe ndio kwenda ucheze na ujanja wako, ujue vile utaondokea hizo stuff.
Si ndio? Ujue venye unacheza na kinara na mzee wa nyumba. Na Jaduo Ngweng pia wako hapo ndani, nakwambia hapo umebeba mix. Kila mtu wako hapo ndani. Sasa lazima utii, lazima pia ukuwe mjanja juu ni noma. Yeah.
So mi kitu nilikuwa nafanya, nilikuwa nalipa na wase yo dibala tu do ilikuwa by that nilikuwa na do zingine kiasi savings, nilikuwa nimechanga kwa line. By that line yangu niliingia nayo, lakini hiyo line ndo ingie nayo unaiweka huku kwa waist ya longi huku, lazima utoboe uingize juu huko searching iko huko, wewe huwezi survive na ukipatikana pia
Ko brother unapigwa hadi K tero. K inabadilishwa brother, inapigwa hadi tero.
huwa amekuwa huko na ako na experience.
Uka kuna achana na ama unapigwa tero hapa station. Station hakunanga tero. Bana huko ndonyo kuna tero brother. Bana unapigwa tero design hata demu wako hajai kuguza hivyo. Sana sana kuguza karibu unyonji. Naye achagui ati nani ndio nani. Ko ni noma.
Then from tuseme hizo nini hizo kumwagana nugu hizo ma rules za nyumba, then maugonjwa pia ni mingi, unajua hiyo ndo pia mnakojolea ama mnakunia. Okay, hiyo ndo ujui kila msee hali yake iko aje. Ugonjwa ni mob huko, like utapata kama room TB, unajua TB nayo inaua msee inataka kiasi. So like kuna ukienda kukojoa lazima ukue, so hadi usiku ukiona msee anaenda kukojoa kwa ndoo unashangaa, na sasa ujue pia makojo pia maybe imekukaza.
Yeah.
So itabidi pia lazima uende tu kwa hiyo ndoo. Na utafeel pia mimi nafaa kwenda kwa hii ndoo. Leo na sasa unajaribu pia unajaribu umetoka home kwa uko fiti. Ukianza kutumia hizo mandoo, unapata kuna ugonjwa fulani inajiita nini?
Kendeosi.
Makendeosis. Hiyo inashika kwa deki. Kwa
Na sasa hebu kwanza hiyo nini nimeisikia mahali pengi hiyo makendeosis. Hiyo kitu ni ugonjwa inakaje?
Okay, like sijui tuseme okay, unajua skins.
Ni ile makojo, unajua ukikojoa kwa ndoo na unakunia kwa ndoo unacheki. Sasa unajua makojo ikishikana na mafi lazima ilete tu hiyo ugonjwa juu hiyo ndio choo. Sasa unajua ukienda lazima ukumwagikie, unacheki vitu kama hizo. Na si poa.
Na inafikiaje kitu ya mtu ndo imshike?
Okay.
Inaanza na ngozi. Inaanza na ngozi unapata.
Nauliza, basi umesimama unakojoa. Inakufikiaje hapo kwa kitu yako?
Okay, acha niseme. Okay, the vile nakufikia hapo ni wako vile umeinama. I think kuna so umeshamaliza kukojoa, kuna makojo inabaki kwa penis ndani. So hiyo makojo kwa hujavuruta, like hujaivuruta vizuri. Ushaona venye ng'ombe inakamuliwa.
Oh.
So hiyo design. So okay, unajua hizi ni bacteria hapa. Hizi ni bacteria. So ile makojo kwa hujavuruta vizuri, like ikibaki hapo, so like utapata ile si bacteria ilipanda through makojo yako.
Na ile yenye ilikuwa kwa ndoo.
So the more unakojoa so inapanda.
Oh, kweli.
So lazima uvurute hiyo, alafu unapanguza na tissue.
Oh, kwa hivyo ukienda hapo lazima ukuwe na tissue ndio.
Lazima uko na tissue. Na hata tissue mimi unapata sasa nimepelekwa jela sina hata tissue. So like hapa pia hali imeanza kuwa ngumu sasa. Like pia siongei na wasi, like nimeboeka tu, nashangaa hapa ni area gani nimeletwa.
Na sasa we from the first day vile uliingia jela, ulitreatiwa aje? Ni treatment gani ukuwa ibambika nayo from the first time vile uliingia jela?
Okay, huko
Harassment.
Tuseme kila mtu ni mrafu huko. Kuna wase wanapiga bag ni boki. Kuna wase like tuseme so kila msee ni hero kivyake. Though kitu hufai kufanya, hufai kuchokoza msee. Juu pia kuna vitu zingine zitwa, okay, kuna vijiko zinachongwa zizo zinaitwa mau, kuna bado hizi waya za baiskeli zinachongwa vizuri, hizo bado hiyo ni pati ya mau. So ukichezea mtu vibaya unadungwa. So ulikuwa unapata hali inakuwa ngumu like maybe mtu okay, kuna wengine tu anataka tu mpigane naye.
Hauna freedom uko ndani kitu yani hauna freedom.
Mtu anakuchokoza tu.
Unajua raia utasema maneno hiyo imeisha, na huko ndani si umemwacha hapa, si room bado ni moja, mtapatana. Yani hauna ile freedom. Yani si unajua sasa huko wakombogi, wewe ndio bado wewe ni mgeni.
Wewe ni mgeni.
Huwezi fanya kitu unacheki sana, hata kama uko na dibala wewe patie tu dibala hiyo maneno hii, hiyo maneno iishe. Sasa una deal kiwanaume. Hey brother, wewe chukua hiyo dibala, hiyo maneno hii, hiyo maneno iishe. Ndio unaweza kuwa na freedom. Ni akili kaa uko ndani brother. Akili huko ni noma. Mimi niliumia. Mimi niliumia. Hadi nikajua ngori ni ngori.
Wewe ni nini iliwahi kufanyikia mbaya yenye hutawahi sahau kwa jela?
Mimi kitu ilinifanyikia, kitu ilinikatizia. Brother, wanaume waliona venye nimenona, nimeingia huko ndonyo, niko smart walai, mbele ya wanaume. Wanataka kukulia mabuti walai. Mimi niliambiwa aje, Jeruo tufanyaje? Hena venye uko poa, si ucheze kaa wewe. Nikawauliza aje, we cheza kidebe. Niliwaambia hiyo iwezi. Chama fulani hapo alikuwa anatoka hapo Uriadu, akaniambia we Jeruo fanya hivi, unaweza pata kama 120 dibala sasa huko ni 120, hii dibala ya mtadi 60 huko ni 120. Huyo jamaa akanishanua akaniambia aje, kaa uko hapo na dibala patia hao wazee, hiyo maneno iishe. Walai nikapiga simu kwa nyumba nikatumiwa, nikawaambiaje brother, mi sina mambo lakini kitu kama hiyo mi siwezi fanya.
Raia. Huwezi fanya.
Sawa, acha tu we kuleni tu hii hiyo maneno hii. Wakaniambia yenyewe we ni mjanja.
Wewe
Waliniambia mimi ni mjanja, najua kudeal na wanaume. Lakini huko brother, wanaume ukiona mwanaume anakulwa brother, mimi nilionanga mwanaume anakulwa mabuti. Na huko unajua ukiona we nyamaza. We ujione. Juu ukikuwa mama huko pia utapigwa very bad. Sasa mimi kitu nilionanga pale lazima ukuwe mjanja. Juu huko nawe huko si area. Mimi niliumia. Lakini brother, venye umekaa mtaa, umereform.
Oh, mi vile nimekuja mtaani manzee, vitu mingi nimeondokea. Nimeamua kubadilika. Unajua kubadilika pia ni kitu fine, si ati itasaidia msee mwingine, ni wewe ndio itakusaidia, itakusaidia. So at least nimeona changes vile nimekuwa mtaani.
Na sasa wewe nikikuuliza maybe vile ulikuwanga jela hivyo vumesema life ilikuwa hard sana. Maybe utuambie tu wewe ulikuwa una survive aje huko ndani? Juu obvious huko naye umesema maisha ilikuwa hard sana.
Okay. Huko vile nimekuwa mwenzangu hapa anasema life huko ni ngumu by the hiyo ndo kitu bado ndarudia kusema. So huko niko na survive. Okay, ni wao mabeshi wa mtaa, before nilisema tuko mabeshi wa mtaa wako huko wengi sana. So ndo niko na survive nao like wako ni makabro wangu wenye nimegrow nao mtaani. So like hao maybe walikuwa ile tishu kidogo walikuwa nao wananigawia maybe sabuni, wakwambia nani suka mtu ende hivi, unajua ni more ya mtaani. Na hiyo sabuni ndio tunatumia. Sabuni bado tuna share, si huko sabuni si yako ati peke yako. But ni yako like mnashare nao muri yako, si ati mnashare na msee mwingine. Juu huko sabuni na tissue hizo ni kaa gold huko.
Na vile tunaambiwanga jela life ni ngumu, ati usiwahi trust mtu. Okay, hiyo msemo huwa inamaanisha nini? As in usiwahi trust mtu akikupea food, usiwahi trust tu mtu.
Okay, yeah, okay, ufai kutrust msee juu Okay, kitu na kwanza acha before tufike hapo. Okay, tamaa, hii tamaa inatuua kila mahali. So unapata yenyewe nilikuwa na tamaa mtaani, tamaa ikafanya nikaiba ndo nikapelekwa jela.
Jela.
Huko jela pia kuna tamaa. Tamaa utaekewa itakuja jua through food ama through hizo miadarati. Maybe uko na ile taki ama uko na ile tamaa ya kutumia hizo vitu. So utapata msee kama mimi yenyewe nilikuwa naekewa food lakini kwa nimezoea portion fulani. Like sasa utapata hapa hii portion imekuwa kidogo tena. So lazima utafanya nisaidie yenyewe si uniweke kiasi ndio shibe.
Ndio ushibe.
Sasa unaona hapo pia tamaa inakuja. So msee ukianza kumweka ati sasa pia unataka kujifanya unamtrust, like anachukua advantage kwako, unanipata?
Yeah.
So ile the more anakupatia the more pia ile kuna bond, hiyo bond inakuwa karibu.
Bond inakuja karibu.
So unapata kuna pia mali anasema nimechoka kupatia. Sasa wewe pia ufanye kweli. Wao kufanya kweli itabidi umegeuzwa demu. Hiyo ni kitu iko. Zinafanyika baadhi ziko huko sasa iko mtu akikwambia wenyewe iko jua iko. So ni tamaa yako ndio imefanya unakuwa mdemu. So hapo ni trust yako usha lose. Unanipata? Usha lose trust yako. So ku avoid hizi mambo na trust, kutrust msee, okay, like jitenganishe tu na wasee wengi, wasee wa huko, mabeshte, wasee wajui. So like unakaa tu peke yako.
True that. Now sasa nikuulize room yapo hivyo ukituambia tu maybe ka picha tu ka image. Room yapo inakaaje? Room yenye for example yenye mlikuwa mnakaa ndani.
Room ilikuwa na kandani ilikuwa na ni all. Okay, mimi nilikuwa nalala kwa Mosque House 47. Ni all tu. So kwa hiyo hall hata vile mnalala ni kuanzia mwisho tu mwisho. Hadi hapa mahali makojo kwa
Chini kwa floor hivi hakuna kitanda.
mattress ziko, lakini zile mattress ni za kachapo. Unajua mattress chapo hivi inakaa na ni zile mattress zinaunganishwa kama pattern. So lazima uunganishe ndo tu doze fi. Ndo tu doze.
Udosi.
Na hakuna starehe hapo. Hapo like kuna doze like chawa pia ni mingi. Ulikuwa unaamka like usiku ni kupaswa tu chawa, ni kuziua, ni kuziua, ni kuziua. Huko hakuna kunguni nao sikuona huko. Chawa nao zilikuwa mingi sana. Yenyewe hiyo chawa nilikuwa naiona, tulikuwa naisikia kwa kitabu ati mtu alikuwa na chawa. Huko sasa niliziona live.
Uliziona.
Sasa huko ziko.
Na bro wetu hapa hivi maybe hebu tuambie wewe vile time ulikuwa jela. Ni vitu gani ulikuwa una survive nazo? Ulikuwa una survive aje jela wewe?
Mimi ni kwa ndonyo ilikuwa na maintain kupiga simu mtaa. Mi sister yangu amenisaidia by the way. Mi hata kuja na sister yangu, mtoto wa sister yangu huyo amenitumia tumia. Mi tangu nitoke ndonyo mi nilijuanga mabeshte na cheki. Najua beshte ni ule ukipatanga shida unamuona karibu na cheki, huo ndio beshte.
Unaingilia.
Lakini juu sasa huko huwezi ona mtu karibu. Sasa design anaweza kusaidia nayo ni kukutumia lunch, sapa, unacheki. Juu huko chakula huko si chakula, ni ile tu food na manga, usione kizunguzungu unacheki. Lakini si food. Sasa mimi venye nilikuwa na survive, napiga simu naambia sisi rada ni gani? So nitumie hata hapo 100 juu huko hakuna haja utumiwe dhao. Ukitumiwa dhao huko utaungua brother, utaumia. Sasa mimi nilikuwa naambianga sisi aje nitumie hapo wanchwani. Sasa hiyo wanchwani na najua huko wanchwani mkate ni 120, nitabaki hapo na 30. 30 hiyo ni over ndogo.
Avocado.
Avocado ndogo. 30 bob. Ni over ndogo. Hiyo hata ni kama si pesa huko. Sasa mi kufika masaa 3, unajua Friday ni siku ya githeri. Sasa kufika saa 3 usiku naambia ule jamaa wangu aje. So ile do yangu so nipe nao hata ka githeri. Juu huko nao unajua ni biashara. Unapata hii githeri wanauza. Hiyo nayo kama Friday ni siku ya nyama, si ndio? Ile supu ya nyama, achana na hii mtatu nasikia poa supu ya nyama unapatia dogi. Hiyo supu ya nyama hiyo ukipata mwagi kwa githeri, hiyo siku imeingia.
Na hiyo githeri ilikuwa inatoka wapi?
Hiyo githeri inatoka hiyo sasa wanaingia kwa jikoni. Hao sasa ni wale wajanja wanajua venye wanaserve huko ndani. Sasa wanaingia kwa sasa ni business. Sasa wako na ndoo yao, washa huko washachu, unajua huko pia unaingianga tu hivi, lazima ufinye tenje. Useme hivi na hivi na hivi. Juu bado hujui rada. Na huko kuna njaa. Brother, huko kuna njaa. Bana huko ndio kuna njaa. Wala hawezi shiba.
Sasa we kitu unafanya suko hapa na hata 200 kwa simu ya ule jamaa, juu hata hiyo do si yako, ushatumiwa lakini hautapewa.
Au hujaishika.
Sasa kitu namwambia si, kitu lazima ujue nani amekutumia, jina ya huo jamaa. Ushamwambia nani fulani fulani, sawa, anakwambia chukua kitu fulani. Sasa hiyo kitu unataka, kama unataka maziwa, maziwa moja ni 100, maziwa kubwa ni 100. Sasa ukitaka chapo moja ni 25 na ni chapo ingine light. Ukitaka hizi inaitwanga sijui KDF moja ni 25. Sasa ni ujanja tu yako, namwambia leo ni siku ya githeri, nipe hapo mkate moja nikule na hii githeri na cheki. Una save tu hivyo. Tena kesho asubuhi unamwambia hiyo yenye imebaki hapo kesho nipe nayo uji, juu hata uji ya huko ni kikombe ingine haitoshi brother. Huko nani kuumia. Mimi sister yangu na ama beshte wangu walinisaidia. Yenyewe mimi nilikuwa nafinyanga tu tenje, naambia aje nitumie yenye iko. Juu nikipiga hesabu siku ya mchele sapo ulikula saa 9 na ni mchele ingine. Afadhali haki ya Mungu achane tu nayo. Ilikuwa mbaya. Ni mchele ingine hata iwezi kufika saa 3, uko less.
Ayo.
Walai.
Na bro hapa hivi maybe ulikuwa umesema usiku chawa mnafinya chawa, si ndio? Na hebu niambie from the time mmekula sapa saa 9, si ndio? From hii time ya saa 9 mmefungiwa mpaka hizo
Hapa.
Mpaka kesho.
saa zingine, activities gani huwa zinaendelea ndani ya jela?
Okay, huko sasa mkishafungiwa huko sasa ni story tu. Sasa unajua hapo sasa maybe okay, kuna watu wanachambua kesi, utapata mzee maybe umeshinda na kesi yako.
Oh, wamekaa tu wanaichambua kesi.
Unajua mtu kama mimi bado nilikuwa na uoga uoga na jua shanga nimeshikwa na robbery with violence. Sasa utaenda kwao na wana discuss na wewe, wanakwambia hivi vile utaambia judge, ukoroge judge hivi, like wanajua ni watu washaenda enda huko kwa kotini.
Kwa hivyo pia ni wafungwa wenye wako tu ndani.
Ni wafungwa tu wenye wako hapo tu. Sasa hapo mtapiga naye story akwambia hivi na hivi. Okay, huko mnaweza piga story mpaka asubuhi tena, mpaka asubuhi yake. Juu huko unajua kuna kulala. Ukijaribu kulala hivi kelele ni mingi.
Huwezi lala. Huko huwezi lala.
Na hakuna siku yote mshaikaa kwa room mnalala alafu ukasikia watu wameanza kupigana huko ndani?
Vita nani lazima kila siku. Vita ya pale ukishafungiwa pale kwa room saa 9. Tena mtafungiwa saa 11 asubuhi ama saa 12 mkaenda kukunywa uji. Na vita ikianza pale ndani hakunanga ati nini, ni vita. Pale mimi nilionanga mtu ana dedi hivi na masanse wakuji walishafunga. Unajua pale ukishafunga sijui nani analenga na kia jela. Sasa pale kunanga kufungua, ni vita vita. Sasa ni wewe ndio ujichokore. Mimi nilionanga mzee akinyuria hivi life amekujiwa asubuhi na mzee alikufa jana saa 3 usiku. Ako hapo. Huwezi saidiwa. Huwezi saa ingine, yani mtu alikuwa anataka kukula mabuti na umekataa. Hiyo ni vita.
Sasa ikaanza vita.
Ni vita. Unajua we pia hautakubali kula mabuti. Tawe ni mwanaume uko na akili. Na ule jamaa ako na mbogi. Sasa itabidi tu we kubali tu upigwe, lakini kitu kama hiyo isifanyike.
Mabuti saa.
Ikiwa ulipigwa, kitu kama hiyo isifanyike. Lakini ka uko pale unatii tu, unabaki tu less, lakini akili ndio imeweka juu. Juu pale unajua ni shule bila kitabu. Pale ni shule bila kitabu. Mimi nilitoka hapo nikareform. Mimi nilijua ngori ni nini. Brother, ngori ni ngori.
Na sasa we ndugu yetu umesema savi ulikuwa una survive aje na ama jamaa wa mtaa, si ndio?
Nilikuwa na survive nao, hao ndo wasee nilikuwa close sana nao.
Na siku gani maybe ulishaijipatanga uko kwa shida ingine ngori sana ukiwa kwa jela?
So shida nao sikuwahi jipata juu like mi nilikuwa nimemsee nimetulia, like nilikuwa nasema nikifika hapo nataka kuavoid vitu mingi hizi madre nini sana avoid. So like nataka tu nikuwe peke yangu. Mi nilikuwa nakaa tu, okay, kuna vitu tulikuwa tunakalianga ilikuwa najiita punda. Punda ni ndoo fulani.
Punda punda.
Hiyo punda ndo utabeba ukienda nayo uko na TV, huko TV pia utapata pia movie, TV imewekwa movie yenye pia hutaki. Wewe maybe ushazoea maybe series hapo kumeweka action. So hapo utabidi umetulia kwa hiyo punda yako.
Okay, like hiyo punda ni kitu ni ndo ya kukalia na bado tunaweza wekea kuna vitu tunawekea hizi mamkati, nguo zako naweza wekea.
Si ndio? Vitu zako.
So na hii punda bado ni do. Hapo ni kitu ya kwanza ujue. Hii punda ukitaka kuiaccess lazima uende huko kwa wale wase walifunguanga, wale watu wamevaa nguo ya zebra.
Si ndio?
So utapata hawa wasee unawapatia hiyo ni mkate 4, alafu anakupatia punda. So challenges pia zimekuwa mingi sana. So wewe pia part ya challenges juu pia wewe utapata lazima pia uende ujientertain huko.
Lakini brother, sahii unajua ngori ni ngori.
Ngori lazima ujue tu ni ngori bana.
Umereform brother.
Mimi niko sawa sahi.
Mi nilireform.
Hiyo ni poa.
Lakini nilijua never give up.
Hufai ku give up.
Unaona mi ukiangalia hapo utaona hii nguo yangu imeandikwa never give up.
Never give up.
Usi give up na maisha. Kwa strong.
Na we since utoke huko hivyo, ni shughuli gani umekuwa ukifanya hapa mtaani?
Mi tangu nitoke huko Ndonyo, mi nilionanga afadhali ni kwetu na kula ndogo ndogo mtaa. Mi nafanya business ya gabe. Mi nachukua gabe kwa hizi ma rooms.
Au ndio unafanya usafi huku kwa street?
Mi nafanya usafi mtaa. Sasa mi pia hapo ndio najua venye nakulia. Juu
Na sasa nikikuuliza maybe, unajua nyinyi watu wa garbage sana sana mnakuwaga na jina mbaya, mara oh, umekaa kuchukua takataka kwa ploti, kidogo umeona nyumba imefunguliwa na haina mtu, umeingia ndani. Unaweza semaje kwa wenye wanasemanga hivyo?
hiyo pia iko, si uongo, lakini unajua inalingana venye unakaa na watu, unacheki. Juu ukiona kama mimi najua ngori, si ndio? Siwezi enda nichukue hiyo garbage na tena niingie kwa keja ya mtu, hiyo ni ngori. Mi nikienda kuchukua hiyo garbage, wacha nichukue tu hiyo tako na mi nitoke. Kufika time ya do, we pia nipe tu do ya.
Ndio yako.
Mi mambo ya sijio na nini alikuja hapa ikafanyika hivi hivi, hiyo ilikuwa, lakini saa hii haiko.
Haiko.
Mi mahali nafanya kazi saa hii sitaki jina mbaya. Hata kama mi nafanya kazi na wewe na niambiwe sijui uliendea do na kitu fulani imepotea, mimi hapo tutakosana. Sitakubali tena nirudi mali nilishatoka. Juu najua ngori ni ngori, na ukiona we hujui ngori, we kaa tu kivyako. Mi siwezi kaa na mtu ajui ngori. Mi sahii najua serikali nani.
Kweli. So na bro hapa hivi maybe we hebu tuambie ni kitu gani ushaiona jela yenye hautawahi sahau tena? Experience ile kitu ulisha experience strong yenye hujai feel.
Okay, hapo ku kitu nime experience sana, okay, environment ya huko imenichanganya sana. Like utapata, okay, vile nilikuwa nalala si vile nilikuwa nalala mtaani. Sababu ukilala mtu amesweat. Like pia mnataka design pia like vile mmewekwa mmeshikana huko, okay, huko hakuna kulala na shati na unalala tu na short yako.
Amerongota.
Hey.
So hapo like ukilala huo msee like anaku sweat yake na hiyo ilikuwa inanishikishia, ilikuwa inanikati mbaya. So hiyo sema ndio kitu ilikuwa inaniudhi huko sana.
Na hakuna we siku haukuwahi experience labda mtu anataka kulala na wewe hukuwahi fikiwa.
Hiyo okay, mimi sikuwa mtu like okay, mimi sikuwa nilishaambiwa mapema hufai kupanua tumbo. So vitu kama hizo sikuwa iona mimi. But nilikuwa nasikia tu hapo zinafanyika.
Na sasa
So hii portion yangu ya food mimi nilikuwa naridhika.
Na sasa ilikuwa inafikaje mpaka mahali mtu anakupea food then usiku anataka kucompensate?
Si hapa before nilikuwa nishasema ni tamaa. Tamaa ndio inafanya hizi vitu. Ndio nikwambia tamaa ilikufanya
Ukashiba. Ukashikwa, ukashikwa.
Kashikwa.
ukashikwa, si ndio?
Yeah.
Juu ulikuwa umetamani kitu ya mtu. Tena huko si umetamani tena food. Juu umekuwa portion kidogo, sasa unataka food. So unashangaa, hii portion imekuwa ni kidogo. Sasa ni si huyu msanii nigawie kiasi. Huyu msanii anakugawia, kumbe anachukuanga advantage.
Anakugawa lakini ako na hesabu. Tena
Oh, kuna
Unanipata?
nakwambianga brother, mimi nimekupatia roho safi.
nia yake.
Hata mimi nikikuja kukuomba nipe roho safi.
Oh,
Sasa we uko na akili, utaombwa chaku?
chakula.
Si food utaombwa.
Oh.
Yenye utaombwa si food, wenye umeambiwa tu brother, nikikujia nipe roho safi. Sasa wewe akili yako unaona huyu jamaa ataniitisha food. Si food. Brother, utapigiwa akili ukienda ngachi inama. Brother, usifanye kitu kama hiyo. Usifanyange kitu kama hiyo.
True that.
Yeah.
Sasa we process iliendaje mpaka time ulitoka jela?
Okay, actually jela nimekaa wiki moja na nusu.
Wiki moja na nusu.
Wiki moja na nusu na ndo nimepata hizo experience zote.
Mm.
Yes. Baada mambo na OC hata sijaongelea before. OC pia, OC huko pia naweza sema yenyewe OC huko ni ya udu.
Du.
Juu sasa OC umeendea dawa, dawa pia upate ile dawa unadai.
Mm.
Mimi kwanza nilikuwa nimeenda dawa ingine inaitwa paka paka. Juu hizo vidonda ilikuwa yenyewe ilikuwa ishaanza kunitokea juu hiyo sweat sasa ilikuwa inanishikishia.
Oh,
Ukidozi na msee usiku. Sasa lazima huko paka paka lazima tena sijui mnaandika sijui nini nini na paka paka utapata. Utarudi tena tu huko na the more time una waste the more pia unaweza kwa na pia huko pia utakosa food like sasa unajua huko sasa hii hours ya nini njaa sasa njaa inakupiga vizuri hadi unaweza hata dunda chini.
disease ina grow. Mm.
Koni nenge kinenge.
Eh.
So hapo unasema achana tu niachane na dawa, acha tu nikae tu na hizi vidonda.
Mm. Bora upate chakula.
Bora nipate food manze. Jo food ukikosa, wanasema ni machozi ya complainant, lazima uipate.
Mm. Na food yenyewe inakaaje?
Okay, food yenyewe, food ni useme ugali, usijui ugali like umepikwaje, alafu na maji ya sukuma.
Ila hata ikuangi food.
Hebu niambie maji ya sukuma, na hiyo sukuma yenyewe vile ilitoka kwa shamba ni hivyo ndio imewekwa kwa sufuria hivyo.
Mm.
Imekorogwa korogwa supu hivyo na hiyo supu ndio unaweke. Sasa itabidi kijiko pia ni hot cake huko.
Mm.
Lazima okay, mimi vile niliingia mabeshi zangu alinipatia kijiko. Na hii kijiko maybe wamebia msee mwingine. So hii kijiko ndio na survive nao, ni kijiko ingine kadogo. So ukidunga moja mbili tatu hivi, ukidunga kwanza hivi hata kijiko unaona hiyo size ya kijiko hiyo part ya hiyo inashikilia food.
Eh. Eh.
Ukidungila tu hivi kidogo imeshafika chini. Unashaka ni food gani? So unapata hii portion ni kidogo. Sasa like unafaa unaenda extra mile like unapiga simu home.
Mm.
Niekeni hata za mkate, niko mbaya.
Mm.
So hapo chepa pa hiyo ni challenge bado.
Mm. Labda process vile kulienda mpaka time ulikuja ukakuwa ukarudi home.
Okay, huko mtaani venye nilikuwa jela actually maparo alikuwa ashajua, washapa alikuwa na rada. So alikuwa anachangamka. So alikuja stenje, my sister akakuja akabonga na complainant na osanse, waka agree wakasema mnataka do ngapi?
Mhm. Mm.
Wakasema amount fulani ya pesa, so wakasikizana, wakasema ni sawa, watakuja kwa kotini huko ndo nasikia pesa inalipwa.
Ah.
So hapo kotini kuna kitu inaandikwa huko, niko huko jela, niko inaitwa PO.
Mm.
Hiyo PO ikaandikwa I think ni 1000.
Mhm.
So hiyo PO nikaitwa kesho yake.
Mm.
So hapo ndo nikajipata niko kotini, tukasimama no complainant kwa mbao.
Mm.
Complainant akaulizwa na prosecutor, were you forced to withdraw the case?
Mhm.
Akakataa, akasema pana. Were you paid to withdraw the case? Akasema pana. So jaji akamwambia ni sawa, hii kesi imesikizwa, lakini hii kesi imeishia hapa, haitaisikizwa kwa koti yoyote, hata ikuwe ni Milimani huko, High Court huko. Sasa haitaisikizwa kwa koti yoyote, hii kesi imeishia hapa.
Mm. Hiyo masaa ulikuwa hapo.
Hiyo masaa niko hapa nasomewa juu pia mimi nilikuwa na lawyer wangu hapo.
Mm.
So baada hata lawyer ananiambianga ninyamaze au wanamalizana na judge.
Oh, wamalizane peke yao huko.
So after kijana kubeba complainant kubeba hiyo Bible juu, kesi ikaishenga hapo.
Mm.
Waka withdraw kesi, mambo ikakuwa fiti, nikarudi mtaani. Hiyo time nilikuwa nimeisha mbaya, nikuenda sasa uko na hizo chawa bado lazima uende huko tao hapo Mudhuru, alafu uende huko nini ni Mudhuru ama pia hapa before ufike Country Bus.
Oh, nini?
Machakos.
Hapa Country Bus hiyo, Kamkunji huko uende uoge, uache hizo nguo zote, juu hizo nguo nilisikia ni swara by the way, ukiingia nazo ukirudi nazo mtaani.
Kamkunji. Mm.
So nilioga nikachana na hizo kila kitu huko, nikanyoa nywele, by the way nywele imekuwa fupi, mnaona?
Mm.
Nimenyoa nywele. At least niko msafi saa hii. Juu hizo vitu kama hizo nilishaondokea.
Mm. Na jela ni nini una miss jela so far since utoke huko?
Siwezi sema juu mimi nao jela, mimi nilikuwa nimeboeka, mimi siwezi miss kitu huko manze.
Mm.
Nilikuwa nimeboeka, mimi nilikuwa nakwambia mimi siongei na watu.
Mm.
Like na feel ni environment gani nimeletwa.
Mm. Na jela imebeba watu wa aina gani sana sana?
Jela imebeba kila msee, kila msee, wasemanga ati ni maboy peke yake.
Mm.
Kila mzee
Wazee wako huko,
Mm.
hadi pasta.
utapata kuna ni unta ni mtu ako na deki na pusi.
Mm.
Ya, yeye pia ako huko lakini but yeye ametenganishwa, yeye amefungiwa peke yake.
Wao wamefungiwa peke yao.